Mtazamaji, basi barabara kabisa, si mwingine ni Gary Wainaina. Karibu katika studio zetu.
Asante sana, asante.
Mwanamsanii maarufu, muziki wako Gary ni mtindo upi?
Nafanya mtindo wa Afrofusion, iko pale katikati, but gospel.
Gospel. Na, kwa nini ukaamua kufuata gospel ilhali Kenya kuna muziki aina tofauti tofauti, vijana chipukizi umri wako wanacheza?
Gospel. Ile ni calling ile, au hujajiita pale.
Naam.
Ukishaitwa unaitika wito. Mtu anakubali aitialo, si aitualo, si ndio?
Aitiwalo, kitu unaitika.
Wito unaitika. Lakini ukijiita pale kunakuwa na itiati.
Je, unajua wengi wamekuona wanakuona ukiperform katika maharusi, wazazi kama sisi watoto wetu umewafundisha kucheza baadhi ya ala za muziki. Je, imekuwa rahisi kwako?
Sometimes ni changamoto, manake niko na performance na pia kufunza, lazima ni balance zote mbili.
Naam.
Na zote ni muhimu kwa maisha yangu because mi nafanya music full time.
Naam. Aha.
Sasa kufunza ni muhimu, manake nafurahi sana watoto na wazazi wakikubali watoto kucheza ala za muziki, manake muziki imekuwa sasa ni kama any other profession.
Naam. Naam.
Sasa na rai wazazi wote, kama mtoto wako unaona anaguzaguza anaharibu masufuria pale nyumbani, huyo ni drama, huyo mnoma sana.
Naam. Naam,
Muingishe katika music, manake music nowadays ni profession kama ile nyingine na inalipa, na mtoto anakuwa hata akianza kujifunza instrument anakuwa na self confidence katika darasa.
Nyingine. Naam. Naam. Self confidence. Je, wewe umejifuni talanta ama kwenye katika familia yenu pengine kuna mtu ambaye anacheza ala za muziki ambaye alikuintroduce katika sanaa ya muziki?
Baba yangu ndio alinifunza gitaa.
Naam.
Yeye ndio gitaa ndio ilikuwa my first instrument.
Aha.
Baba yangu alinifunza zeze, zile chords za kwanza C and G.
Aha.
Na sasa yeye ni msanii wa kuimba na kuigiza pale Eldoret.
Aha. Naam.
Tumelelewa Eldoret.
Aha.
Na imekuwa ni kazi, manake tulikuwa na rauka asubuhi kupeleka instrument pale kanisani, but after umeweka unaambiwa enda nyumbani. Sasa enda Sunday school.
Sasa Gary Wainaina, mbali na kukumbuka kwa muziki wako na muziki kabambe, nyimbo kadhaa, kuna wengine ni Mwanga, My Light something like that, Light of the World.
Light of the world.
Mimi nimezitazama.
Yeah. Naona kumbe unanifuata.
Shabiki. Na kuna mchanganyo ambaye ataperform hapa kwa muda usio mrefu.
Mchanganyo.
Wataka ukumbukwe na nini? Unajua wasanii wengi wanaimba wao wataka ukumbukwe na nini? Legacy yako wataka na iwe ipi? Au ungependa iwe ipi?
Legacy yangu kwanza ni ndio maana nafunza watoto.
Naam.
Manake ukiatika mbegu pale zinakuwa misitu.
Naam.
Sasa na hiyo ndio itafanya wakukumbuke. Mtu kama Nelson Mandela anakumbukwa kwa sababu ya vitu alizotenda kwa individual.
Naam.
So hiyo ndio my influence. Sasa najaribu kufanya everything I have, ndiposa ni siku yangu ya kufa ikifika I die empty.
Naam. Naam. Aha.
Manake nitakuwa
Umebariki ukawekeza katika dunia.
nimewekeza katika dunia na watoto ambao wanakuwa.
Naam. Haya, Gary, basi uwanja ni wako. Kibao chako kipya kinatamba saizi, chaitwaje?
Kinatamba mchanganyo.
Kwa nini Mchanganyo?
Manake niliangalia nikaona asilimia 80 ya Wakenya ni wanasema ni Wakristo, lakini bado tuna visa vya corruption, visa vya nini.
Naam. Aha.
So haiwezi kuwa ni ile 20%, ni iko kati ya 80%.
Aha. 80%. Haya, kwa dakika 3 hivi uwanja ni wako.
So sawa watu.
Mtazamaji, basi Gary anatuburudisha hapa, anatupa burudani ya kibao chake Mchanganyo. Moja kwa moja basi Mwadime, tupe burudani.
Song inafaa iplay.
Ona kidogo ameenda mitambo kucheza video.
Ndio hiyo sasa.
Jumbo Sound Music.
Mchanganyo, Yesu hapendi mchanganyo. Mchanganyo, Yesu hapendi mchanganyo. Mcha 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 mcha. Yeah. Mchanganyo, Yesu hapendi mchanganyo. Mchanganyo, Yesu Yesu. Mchanganyo, Yesu hapendi mchanganyo. Yesu mwalimu tena mfano bora, ametufunza tuwe barua ya kusomwa na dunia nzima. Tunajiita Christians lakini we are not Christ-like. Tunahubiri kunywa maji na mafichoni tunashiriki mvinyo. Yo, yo. Na wasihi tuwe chumvi na mwanga ya dunia yote. Yesu Yesu adhihakiwi, unachopanda unavuna. Mchanganyo, Yesu hapendi mchanganyo. Makofi pale ukiwa nyumbani tu namna hii. Yeah. Yeah. Unafanya Yesu hapendi mchanganyo. Mchanganyo, Yesu hapendi mchanganyo. Mchanganyo, Yesu, Yesu. Yeah. Yesu hapendi mchanganyo. Safi. Tusiwe Wakristo wa Jumapili hadi Biblia inakuwa na vumbi. 80% ya Wakenya ni Wakristo, lakini visa vya mauaji, ndoa kuvunjika, mihadarati na most corrupt bado ziko miongoni mwetu. Usiku na mchana haziwezi changamana. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mchanganyo, Yesu hapendi mchanganyo.
Naam. Bila shaka mtazamaji, ni kibao mchanganyo chake Gary Wainaina. Gary, asante sana, umetoka mbali leo kuja kutufahamia studio zetu za KTN leo. Tunakutakia kila laheri katika safari yako ya muziki, na natumai utaendelea kukuza vipaji kimuziki vya talanta changa ili siku moja nawe uweze kusifika kama wewe.
Asante sana. Asante sana. Ndio hiyo. Kabisa. Yes. Ndio hiyo.
Mtazamaji, basi ni sehemu yetu ya Kenya Halisi, nilikuwa naye Gary Wainaina, narudi na taarifa za spoti. Usende mbali.